Takriban wanafunzi milioni 1.2 waliokalia mtihani wa KCPE wanatarajia kupata matokeo yao wiki ijayo. Kulingana na Waziri wa Elimu George Magoha, matokeo hayo huenda yakatangazwa kati ya Jumatano na Jumamosi, na kuongeza kuwa siku 4-5 zijazo zitatumika kusahihisha mitihani ya Kiswahili, insha na maarifa ya jamii wiki ijayo.
In terms of the markings for KCPE, we are just about, I think we are completing the marking of OMRs tomorrow. So the rest of the 4-5 days will be for marking of Kiswahili and Kiswahili Insha and composition. So we are still working with sometime next week.
Magoha alisema kuwa kutangazwa kwa matokeo ya KCPE pia kutategemea iwapo Rais Uhuru Kenyatta atakuwepo.
Anytime between Wednesday and Saturday, depending on His Excellency the President's availability, we should be able to tell our children how they have performed. And I think this is good so that the parents can start planning for them.
Magoha alikuwa akizungumza katika shule ya upili ya Kayole South ambapo alizindua darasa la CBC. Waziri Magoha pia alikanusha madai ya uvujaji wa mitihani ya KCPE akisema tishio pekee ni kufichuliwa mapema kwa karatasi hizo.
Except once again, our security agencies across the country have picked